Siku ya Wanawake Duniani ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Siku hii ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 ya mwezi wa 3 na ikiwa na ujumbe mbalimbali inayolenga kuongeza chachu katika harakati za mapambano ya usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii. Ujumbe wa siku ya wanawake mwaka 2023 unasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Na mwaka huu ni maadhimisho ya 48 tangu kuanzishwa kwa siku ya wanawake duniani. Kipindi hiki maalum kimezungumza na mmoja wa wanaharakati na mwanadiplomasia wa masuala ya wanawake ambaye si mwingine ni Getrude Mongella, ambaye ameweza kushiriki mkutano wa kimataifa wanawake huko Beijing nchini China mnamo mwaka 1995 na kupitisha miongozo mbalimbali ili kutekeleza katika vipengele 12 kwa ajili ya kumkomboa mwanamke, na baadhi tu ya vipengele hivyo ambavyo viliridhia katika mkutano huo ni umasikini wanaokabiliana nao wanawake. Je, watatumia mbinu gani ili kuweza kujikomboa na hali hiyo, na masuala ya afya, elimu na mafunzo, madaraka na upitishaji wa maamuzi, mifumo ya kitaasisi, haki za binadamu, vyombo vya habari na mazingira kwa mtoto wa kike.
Leo tumefika na kujua kutuelezea yale machache anayoyaona kwa muda ambaye amepita katika vuguvugu hili na hali halisi iliyopo, swala zima la mwanamke na siasa na uongozi. Je, wanawake katika swala zima la uongozi na siasa, unaona vitendo wanavyovifanya au nafasi walizopewa mwanamke kuzitendea kazi ni sawa, au tunasema tu tunataka kuwainua wanawake na zile kazi walizopewa wanazifanyia kazi?
Mimi nimeshiriki sana katika masuala ya wanawake, lakini sijakuwa wa kwanza. Nataka niseme duniani wakina mama siku zote wamekuwa mstari wa mbele katika kujenga mataifa yao. Tatizo tulilonalo ni jamii kutotambua umuhimu wa mwanamke, na ndio maana inatupa matatizo makubwa, kwa sababu katika harakati zozote za kuleta maendeleo wanawake tumekuwa bega kwa bega na wanaume, lakini tukishamaliza wanaume ni kama watu tumevuka mto, wenzetu tulipofika ng'ambo ya pili wameruka na wamejipanga, wakati sisi bado tunakung'uta miguu ili michanga itoke kwenye nyayo. Kwa hiyo hilo ndio tatizo letu kubwa. Sasa nikizungumzia wanawake na uongozi, na hiyo wakina mama wameifanya wakati wote, ndani ya jamii, ndani ya familia, ndani ya koo zao. Wakina mama wamefanya kazi kubwa ya kuongoza, na sio kuongoza, kuhudumia jamii. Na ukichukua kwa mfano hizi familia zetu za Kiafrika, bila mwanamke nadhani Afrika ingekuwa imeteketea. Kwanza wangekula nini? Hilo ni jambo la kwanza. Wangekula nini? Afrika ingekula nini? Kila siku tunaona picha za mataifa na njaa, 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 lakini wanaokomboa mataifa haya ni wanawake na jembe lao la mkono. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo lazima tuliangalia kwamba ni la muhimu, ingawaje watu hawaoni, sehemu ya jamii haioni ya kwamba mwanamke anafanya kazi. Mwanamke angekuwa hazai. Kwa sababu wakati mwingine mambo ya kuzaa tunayaona ni mepesi mepesi sana, lakini ukiangalia kazi kubwa anayofanya mwanamke katika kuleta uhai wa binadamu ndani ya dunia ni mkubwa sana. Kwa hiyo ukitoka hapo unakuja sasa kwenye kuongoza. Labda tuseme wengi wanafikiria kuongoza ni kule kuwa na madaraka, kuweza kuwa na vyeo. Kuongoza ni kuonyesha njia, na akina mama wamekuwa wakionyesha njia wakati wote. Hii kazi tunaifanya vizuri sana, isipokuwa kwa sababu tulipofikia mahali ambapo jamii zetu zinaongozwa kwa kutafuta vyeo, hapo ndio tatizo lililopo. Wanaona mwanamke hawezi, lakini kwa nini yote hayo tuyaweze, tushindwe tu inapokuja uongozi ambao unaendana na vyeo? Kwa hiyo mimi singependa kusema mengi juu ya vyeo, labda tu niseme tu Miaka hii ambayo tumefikia, tunaweka mkazo sisi wanawake ya kwamba wakati umefika tuondoke kwenye vyeo tu, tusifikiriwe tu kwa masuala ya vyeo, tufikiriwe katika uwezo wetu wa kuliongoza taifa, ama uwezo wetu wa kuongoza uchumi, au uwezo wetu wa kuongoza binadamu katika dunia hii. Hiyo ndio kazi ambayo sasa lazima tuifanye, haijafanyika kikamilifu.
Wanawake wamepata nafasi na wanawajibika katika jamii. Kuna baadhi bado tunasema wanawake wanatuangusha, au kuna baadhi wanawake wanafanya kazi kwa uadilifu na tunaona matunda yake. Sasa wale wanaosema tutoke kwenye vyeo tuende kwenye uwajibikaji, unafikiri ni changamoto gani ambayo inaweza ikachangia hapa kusababisha vitu hivi vinatokea, kwamba mtu anathamini cheo kuliko uwajibikaji wake?
Mimi nataka kusema jambo moja. Mimi sijaona kama mwanamke ameshindwa. Na wanaume walishinda lini? Hii vita zote tunazoziona katika mataifa yetu hatujasababisha sisi wanawake hata siku moja. Hatumo. Kongo sio sisi tunaosababisha wanawake. Sudani sio sisi wanawake tunaosababisha. Wanaume wale wawili Makili sijui na nani, wote wale wanaume. Utakwenda kule Urusi na Ukraine ni wanaume.
Na Ukraine
Sasa ajabu, mara nyingi tunafikiria sisi ndio tumeshindwa. Mi hicho kitu kinanitia wasiwasi sana. Kushindwa washindwa wengine na kosa tutupiwe sisi wanawake. Sisi wanawake hatujashindwa, na pale ambapo tumepewa nafasi tumefanya vizuri sana, tena kwa kujiamini na kwa ushujaa mkubwa. Waangalie tu katika bara la Afrika, wakati tunagombea uhuru nchi za Afrika, wanawake wamefanya kazi kubwa mno. Wanawake wamelisha wanajeshi, wanawake wamelea familia, wanawake wamefanya wakati wa matatizo yote, iwe ya njaa, iwe ya mafuriko, wanawake wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu mwanamke hajashindwa hata siku moja, isipokuwa mawazo potofu ni kwamba mwanamke anashindwa. Na bahati mbaya sisi wenyewe tukaanza kufikiri vile, tukalishwa ile sumu na tukaiamini hiyo sumu.
tukaambiwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Ni mwanamke na adui wa mwanaume nani? Hiyo vita niliowataja hao wote, adui wao ni mwanaume mwenzao, mwanamke mwenzao.
Kwa hiyo inabidi ile huo msemo sisi kama wanawake tunyanyue sauti kwamba hakuna adui.
Ufutike, ufutike, kwa sababu ni msemo. Mimi najua kabisa tulikotoka, ni msemo unaoleta kuwagombanisha wanawake ili kusiwe na amani na nguvu ya mwanamke ikaonekana.
Ni kwa namna gani teknolojia hii imesaidia kumsaidia mwanamke labda kunyanyuka kiuchumi au kisiasa au tuseme kwenye masuala zima ya uongozi?
Kwanza dunia inabadilika kwa ujumla, tutake tusitake, inabadilika. Na ukiangalia kama wanawake tutataka kwenda bila teknolojia hatutaweza. Ndivyo dunia ambavyo inakwenda. Tunatumia teknolojia katika uzalishaji, tunatumia teknolojia katika kufundisha, tunatumia teknolojia katika tiba. Natoa mfano wa tiba. Zamani bibi zetu walitunza mazingira kwa sababu tulikuwa tunatumia miti na majani na mimea mingine na udongo katika kutibu. Na kitu hicho, kwa sababu watu hawakuona hiyo ni teknolojia, wamepuuza kiasi kwamba tunategemea vitu vya kutoka nje, tunasahau tulikotoka.
Tunasahau tulikotoka.
Mimi nasema katika dunia yetu hii, mwanasayansi botanist wa kwanza ni mwanamke. Mama yangu mimi nilikuwa namuona mkiwa mnapalilia mazao, atakuambia usikate mmea huu, una faida kubwa, unatibu 1, 2, 3. Huyo ni botanist, lakini hakuna aliyemtaja miongoni mwa wale wataalamu wa botany ambao wanajua mimea yao kwa majina na matumizi yake. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo sasa hivi tunapobadilika katika ulimwengu wa sasa, tunapoona kwamba dunia inabadilika na hasa katika tabia nchi, Lazima turudi kwenye ujuzi waliokuwa na mama zetu na bibi zetu, lakini turudi kwa namna ambayo sayansi imebadilika.
Mama ni mwalimu wa kwanza, kwa sababu mama anajua mtoto anakuwa katika mazingira gani. Sasa hivi tunasema sayansi na teknolojia pia inachangia kudidimiza maadili. Mama Mongela, unaweza kutuambia labda nini kwa changamoto inayosababisha vitu hivi vinatokea kwenye jamii? Ni nini hasa ambayo mmomonyoko wa maadili umepotea?
Mmomonyoko wa maadili umepotea kwa namna mbalimbali. Moja, mchanganyiko. Tulikuwa hatukuchanganyika kiasi hicho jamii zetu. Tulikuwa ni watu tunaishi tunafuata mila na desturi, na tulikuwa na miko na vitu vya kutambua mambo ambayo yanatufaa na yasiyotufaa. Tulipochanganyika na mataifa mengine, tumekuwa ni watu wa kutaka kudaka mambo ambayo sio ya kwetu na kudharau kilicho chetu. Kwa hiyo hiyo imetuendekeza kuacha miko, kuacha tabia ambazo zinatusaidia sisi. Kwa mfano, ukiangalia katika mmomonyoko wa maadili, tulikuwa na tabia ya kuishi pamoja watu wa familia moja. Sasa hivi hakuna shangazi, hakuna bibi, hakuna mjomba. Mtoto anakuwa bila kuwa na mlezi anayemwambia hiki kibaya, hiki kizuri. Anafuata yanayotokea kwenye TV. Hiyo imeongeza sana mmomonyoko wa maadili. Lakini pia tumeongezea masuala ya kutothamini vilivyo vyetu. Hiyo nayo imetuletea matatizo. Tunapenda kuiga vya watu wengine. Tumeshindwa sisi kupeleka tunayoyajua kwa wenzetu na kuwafanya wao waone ya kwetu ni bora kuliko ya kwao. Tumekuwa tunafuatilia, na ukiangalia katika mmomonyoko huu, watu wengi tumekuwa tunajali sana. Mtu anaweza kusifiwa Marekani, akasifiwa Ulaya, sasa hivi hivyo vitu nchi zote hizi zinakufa hizi. Mi kwangu naziona kama ziko katika mwisho wa dunia, na sisi hatujui, maskini tunataka kuiga mambo yao. Kwa mfano hata maadili, nitoe mfano. Zamani mtu huwezi kuolewa na mtu tu humjui, umekutana naye njiani, haujampeleleza, humjui, wewe unakurupuka naye tu unaondoka naye.
Sawa.
Mwiko huo ulikuwa mwiko kabisa, unaambiwa ni mwiko, lakini ilikuwa inatufaa.
Leo
Kwa mfano sehemu kama za kanda ya Ziwa kulikuwa na kuna sikosea sana. Sasa kwa sababu hatukutaka kuchunguza katika ukoo huu wanakufa kwa sababu gani, matatizo yao makubwa ni yapi, tabia zao ni zipi, tunakurupuka tu, na ndio maana unakuta watu ndoa zinavurugika bila mpangilio wowote, na katika ndoa kuvurugika na watoto nao wanapata matatizo.
sambaratika.
Kwa hiyo mimi nafikiria mmomonyoka ni kutokana na mchanganyiko ambao tumechanganya tabia na mielekeo yetu bila kujali kilicho chetu.
Sawa. Kupitia siku ya wanawake, sauti ya mwanamke, tunaipaza vipi kwa ajili ya kizazi kijacho? Sababu bado tuna fursa wanawake. Kama anavyosema mama ni mlezi. Bado tuna fursa siku ya wanawake. Tusitumie kwamba wanawake tunapigania uhuru wetu, lakini je, tunakumbuka wajibu wetu katika familia?
Tunakumbuka sana sana.
Ndio, tunakumbuka. Tutumie nini kuhakikisha kwamba haya maadili basi tuyarudishe? Yamemonyoka na kutokana na masuala ya utandawazi kama unavyosema. Lakini sasa wazazi unawaambia wafanye nini ili kuhakikisha basi turejee kule tulikotoka?
Kwanza ni swali hili ni zito sana kwa sababu linahitaji muda. Moja, wazazi wenyewe wanakutana matatizo mbalimbali ya maisha. Unakuta uchumi wa sasa sio kama wa zamani ya kwamba ukalime urudi jioni, urudi mapema kuja kuwapikia watoto na nini. Uchumi unaokufanya ufanye kazi nje ya nyumba yako, na ukishafanya kazi nje ya nyumba yako utahitaji pia Aina fulani ya huduma ambayo wakati ule labda shangazi ama bibi ndiye angeweza kuitekeleza. Kwa hiyo wakina mama sisi, hasa sisi tunaathirika sana na ulezi wa watoto kutokana na aina ya kazi za siku hizi tunazozifanya, ambazo ukiangalia sasa nasikia watu wengi wakipiga kelele juu ya wakina mama hawakai manyumbani na nini. Afanyeje? Uchumi wenyewe unamtaka hivyo, yeye ni mama ntilie. Bila kuwa mama ntilie nyumbani watoto hawali. Wakina baba nao kwa kweli wamejipa likizo wamejipa majukumu, yani wanategemea atatafuta chakula, atafanya kila kitu.
Wamemwachia mama majukumu.
Kwa hiyo na uchumi unataka ufanye kazi, uingie kiwandani, uingie kwenye taasisi zinazoweza kukusaidia. Hata wakina mama wanaolima, kilimo cha sasa hivi sio kile cha zamani, na wakina mama wanaolima wanaathirika zaidi kwa sababu hata teknolojia yenyewe haijawafikia. Tunasema tunasonga mbele, lakini ukiangalia jembe la mkono hajatua, ndoo hajatua, mzigo wa mimba na ubebaji wake hajaacha. Kwa hiyo bado yuko kule nyuma, wakati dunia ya leo inamtaka awe na vitendea kazi vingine ambapo ni tofauti na vile vya nyuma.
Sasa mbinu gani ambazo tunazosema sisi kupitia mahojiano haya au kupitia harakati za wanawake? Maana kuna vitu vingi vinafanyika, narudia tena kusema. Tunamsaidia mwanamke. Tumesema ni 60% ya wanawake wanaotumia kilimo au wanatuletea chakula majibu kwenye jamii. Maana mkulima ni mtu muhimu sana. Bila mkulima tusingekuwa hapa na sisi. Bado kama umesema hapo awali, anahangaika na jembe, bado maji baadhi ya maeneo ni shida, anapata changamoto nyingi, si ndio? Lakini kupitia kipindi hiki au kupitia Watanzania na jamii, tunasaidia kuibadilisha vipi jamii yetu.
Kitakachotuokoa tu ni kukubali ya kwamba dunia imebadilika na mama lazima awe ni sehemu ya hayo mabadiliko. Kwa mfano, ukiangalia tunavyotumia TEHAMA, TEHAMA imekuja kuleta mabadiliko makubwa, na uzuri wa TEHAMA haina sura ya mtu, haimwangalii mwanaume wala mwanamke. Kwa hiyo hapo tumepata fursa, tunaweza kwa kutumia TEHAMA na ujuzi mbalimbali wa sayansi na teknolojia tukaokoa kina mama, tukabadilisha kilimo, tukawapa zana ambazo zinatosheleza kuzalisha zaidi na wakati mwingine kuweza kusindika mazao yao kwa faida zaidi. Tukatoka pale ambapo mwanamke mkulima wa pamba alikuwa analima na mume wake pamba, lakini wakati wa kuuza naachwa nyuma, yeye mume ndiye anapeleka pamba kwenye soko.
Anapanga na bei
Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba sasa katika dunia ya leo lazima tuwe na serikali ambayo itahakikisha ya kwamba kuona mama Mtanzania ameshika jembe la mkono iwe ni kama mwiko wa aina fulani, iwe ikawa tunazungumza juu ya uzalishaji, jembe linatuzalilisha katika uzalishaji. Lazima tutoke kwenye jembe la mkono, tulipeleke museum likakae, tuwe tunasimulia ya kwamba wakina mama zamani walikuwa wanalima kama tunavyosimulia katika historia ya kwamba watu walianza kulima kwa kutumia vijiti, kwa kutumia mawe, vifaa vya Stone Age.
liwe mapungufu.
Lakini tuyatoe haya mambo, ni ya kuonea aibu. Hatuwezi kuwa kila siku watu, waziri wa kilimo anasema mwaka kesho tutazalisha marobota kiasi fulani. Unataja hayo kwa mikono ya nani? Ya mama. Mpe kwanza mama zana za kufanyia kazi, alafu huyu mama azalishe. Lakini unamhesabia kwa kukunja mgongo wake na mimba yake ndani ya tumbo kwa kutumia jembe la mkono. Aibu! Huo nao ni uzalishaji. Mimi sasa naongeza uzalishaji ambao tumekuwa tumeuzoea ni ule tu wa kupigwa na kunyanyaswa. Sasa huu wa kutopewa zana za kilimo ni uzalishaji.
Pamoja na huo uzalishaji, na unawaambiaje kina mama? Kuna swala zima tunasema kumkomboa mwanamke kiuchumi, tumesema pamoja na kilimo, lakini pia kuna fursa zingine za tunasema mikopo ya 10%. Je, kina mama wote Wanapata elimu kwamba kuna 10% ambayo ni haki yako kwa sababu ni mapato ya halmashauri. Wamejiunga vikundi, wanatendea haki
Mimi nadhani bado. Nadhani tutafute mbinu mpya. Mimi kwangu nimeangalia hivi vikundi, tunaishia tu wakati mwingine kugawana mwisho wa mwaka vikoba.
vikoba.
Mimi hicho nimekiona sio kitu kinachonipa matumaini ya kukomboka. Hebu tutafute mbinu nyingine. Kwa mfano, jana nilikuwa nasikiliza ITV, no, TBC, hiki kilimo cha magrupu, wanawake asilimia chini ya 40 ndio wamepeleka maombi kwenye kilimo cha vikundi vya vijana. Vingine vyote ni wanaume ndio wamepeleka maombi. Hiyo haitukomboi, haitatukomboa. Fedha ziende kwa anayetenda kazi. Tuulizane nani anatenda kazi, lakini tutafute na njia iliyo sahihi ya kwamba kama tunataka mama kweli achangie uchumi wa nchi hii, na mara nyingi ni uchumi, sio biashara tu, uzalishaji. Tukitaka achangie uzalishaji, ni lazima tuamue makusudi kumwezesha mwanamke katika uzalishaji, iwe ni uzalishaji wa kiwandani, iwe ni uzalishaji wa kilimo, iwe ni uzalishaji wa rasilimali nyingine kama labda machimbo ya madini, yote tumpe uwezo. Kwa mfano, wanawake wanaochimba madini hawana vifaa, wanahangaika, na katika kuhangaika huko wanapoteza muda, wanapoteza nguvu yao na hawapati pesa ama matokeo ya ile kazi wanayoifanya. Kwa hiyo uzalishaji, mimi nasema lazima sisi wanawake wote hasa sisi ambao tumepewa elimu, tutizame kwa undani zaidi, hivi hapa mfumo huu wa kupeana vikoba na nini ndio mfumo sahihi, au tunaweza kupata mfumo mzuri zaidi wa kuwakomboa wanawake wapate mtaji ambao unahitaji watu, tunahitaji pesa na tunahitaji vifaa vya kufanyia kazi. Hivyo vitu vitatu vikiwa pamoja, mwanamke tutamkomboa. Lakini hii danganya toto hii ya vikundi, mnakaa mwisho mnakosana, mko kwenye kugawana vile vipesa, wakati mwingine wanawalaghai, pesa zenyewe hazifiki, zinaingia mikononi mwa wajanja. Hata wanawake ni wajanja. Kwa hiyo mimi kutafuta namna ya kuwatoa wanawake katika dhuluma ya kijanja, tupate kumfanya mwanamke awe na vitendea kazi, mwanamke aweze kusindika na kuprocess mazao aliyoyazalisha mwenyewe, na mwanamke aweze kuona mbele zaidi na kuwekeza.
Kwa hiyo katika hizi 10% tunazosema wanapopewa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ni bora serikali inunue vifaa. Nyinyi si tunalima kikundi, sehemu gani mnalima, mnaeka ngapi, trekta hili hapa, mbegu hii hapa, na pia masoko.
Safi. Hapa.
Si mmeanza kulima, wewe wajue kwamba tunalima zao hili na pia masoko gani wafanye kazi zao kwa weledi, kumhamasisha kwamba kwa sababu ninaingia kwenye soko hili najua nitapata hiki.
Safi. Safi.
Sio analima lakini hajui atauzia wapi.
Atauza wapi? Na angojee tu mlanguzi mmoja apite amwambie mama, nitakupa shilingi kadhaa. Hapana, mi nadhani hayo tukivuka hapo, mwanamke anakomboka.
Sawa sawa.
Na mwanamke tunayemtilia mkazo sasa hivi awe ni mwanamke wa kilimo, na kilimo kinasaidia sana katika hata kuharibu mazingira. Ni jinsi gani tunamsaidia huyu mama atumie ardhi bila kuiharibu, lakini aitumie kwa manufaa yake binafsi na kizazi chake.
Kizazi kijacho. Sawa. Asante Mama Mongela. Kuna tunasema mtoto mwanamke pia watoto wa kike wanakuwa ambao ni wanawake wa kesho, wanakumbana na changamoto nyingi, tunasema tamaa za ujana, Malengo yao hayatimii vizuri. Mama na mlezi bado wanabaki mama na mlezi. Hawa vijana tunawaambia nini katika utumiaji wa teknolojia?
Kwanza mi nataka niwaambie hivi, hizo tamaa zimeanza leo? Kwani sisi tulikuwa hatuna tamaa? Ni kukosa nidhamu. Ukosefu wa nidhamu kitu cha kwanza. Watoto wamekosa nidhamu, watoto wamekosa watu wa kuwaonyesha njia ya kwamba hiki hapana, hapa kanya. Ndivyo tulivyolelewa sisi, lakini tukisingizia kwamba tamaa, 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 ukiziendekeza hata ukiwa mzee utakuwa ni mtu wa hovyo sana. Kwa hiyo kunapaswa kuwa na nidhamu, unapaswa kuwa na mwelekeo, unapaswa kuwa na elimu inayokusaidia wewe kusonga mbele. Ama sivyo tukiendekeza tamaa, dunia yote inaharibika. Na watoto wasichana, mimi ningependa dunia hii ya kuomba mpaka vocha, mimi inaniudhi kabisa. Mimi na heshima zangu nilipokuwa Gertrude nikaombe vocha. Alafu pia nilipokuwa Gertrude nilikuwa najua kusimama kuona leo napelekwa mziki, kucheza mziki.
Ina maana hapo yaani jithamini na ujitambue.
Na pochi yangu nimeweka hela. Mtu akiniletea vya kuleta napanda taksi narudi nilikokuwa, kama ni shuleni chuo kikuu narudi pale chuo kikuu. Lakini mtu hawezi kuninunua. Watu wanajiuza mno, wanajizalilisha mno. Wasichana waache kujizalilisha, wajione wana thamani kuliko kitu kingine chochote. Haya, unakaa unaomba vocha.
Kwa sababu tumesema siku ya wanawake duniani. Wanawake tunapambana na vitu gani? Tunasema tunapinga ukatili, tunataka fursa, tunataka haki sawa, tunataka vitu vingi kama unavyosema. Kama hivyo vitu vingi wewe mwenyewe kama mama hujajitambua, hujajithamini, nani atakaye kukuelewa? Kuna kitu kingine ambacho kunakuwa na jamii bado inazungumza mambo mengi sana. Nyie kina mama mnasema mna siku yenu, lakini mbona vijana wanaharibika? Tunaenda kwenye hili swala labda la ulawiti, ambao sasa hivi vijana wengi wanapotea, wazazi wanaumia. Kuna vijana wa kiume na haya mambo wanakuta yanatokea wakati mwingine ndani ya familia au katika makundi. Maana tusifumbie macho, lakini bado kizazi kinafanya nini? Kinapotea.
Kinaharibika.
Tunafanyaje? Na ndio siku ya kina mama, mama tunapiga sauti au tuna sauti zetu tunazipaza kwa kupinga vitu gani ambavyo tunavihitaji katika malezi?
Mimi nafikiria kwamba umeleta swali zito. Wakati tunaenda Beijing, tulienda kupiga kelele katika mambo ya haki, ya usawa, ya elimu, ya uongozi. Mambo haya tuliyapigia sana kelele. Lakini sasa hivi tulikofika, ukatili huu ambao sio tu kwa mtoto wa kike tu, lakini hata mtoto wa kiume, nadhani unatia hata aibu. Unatufanya tuonekana kama wanyama, lakini afadhali hata wanyama. Wanyama hawafanyi matendo ambayo binadamu sasa hivi wanayafanya. Wanyama, simba haendi tu na bila mpangilio. Kwa mfano, mnyama simba ana nidhamu. Simba akipata mimba kabla ya watoto kukua, anatafuna hivi vitoto vidogo hivi. Mimi kuwa waziri wa wanyamapori, najua tabia zao. Wanatafuna ili aokoe, hawezi kulea hao walioshazaliwa, akalea na mimba. Simba huyo. Lakini sisi tumekuwa ni watu ambao tuna tabia, unawezaje kumfikia? Alafu simba hachanganyiki ovyo. Huwezi kukuta simba anatembea na swala. Sasa hapo ndio binadamu akili imepungua. Lazima tujiulize, tumekuwaje? Kwa nini mnyama pori anaweza kusema huyu sio wangu? Kwani sisi hatuwezi? Wanyama wana akili kuliko sisi kweli?
Hapana.
Hakuna uwezo kuta mnyama anaingilia mnyama mwingine asiyekuwa wa aina yake.
Sasa sisi tumekuwa, ukiangalia tabia zetu, tumeanza kuwa sijui hata wala siseme wanyama, tumeanza kuwa shetani tu ameingia, na sasa hatukubali hata shetani akatuzidi akili kuliko sisi wanadamu. Haya ndiyo yalifanyika Adamu na Hawa walipodanganywa na nyoka. Haturudi huko. Hii ni aibu, watoto kulawitiwa ni aibu ambayo tulikuwa hatujawahi sisi kuisikia enzi zetu. Wasichana kubakwa, ndio mimi nilishasema, ikaenda kila mtu akaiquote. Niliposema kubaka, maana yake mwanaume ameshindwa kujenga hoja. Sasa wanaume wanaojua kujenga hoja wameenda wapi mpaka tuna hao wasiojua kujenga hoja?
Hawawezi kujieleza.
Hawezi kujieleza. Vitu vya ajabu. Yaani kuna dunia inaenda sijui inaendaje, mimi nasikitika sana, lakini hatutashindwa. Ni wakina mama, hatutakuwa na maana kama watoto wetu tutaruhusu waharibike. Hatuwezi kuongeza sauti wajukuu zetu, ni lazima tusiwaogope. Sasa hivi wazazi wanaogopa watoto, ndio inaleta matatizo yote ya. Wanafikiria watoto wanajua zaidi kuliko wao. Kwa hiyo wazazi, hasa wanawake, tuwe imara tu kusimamia majambo haya, lakini na dunia hii ya mchanganyiko, watu tunaishi kabila na kabila ambayo huwezi kuizuia, lakini pia hatuna maadili ya kumuona mtoto wa mwenzio na wewe ni mtoto wako. Hatuna woga wa Mungu. Yaani tumekuwa tu basi hivyo, wanyama si wanyama, si chochote. Nadhani ni jambo la kusikitisha. Lazima turudi wakina mama katika kusimamia malezi ya watoto wetu.
Asante. Asante Mama Mongela kwa kutupa machache, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama jamii, kama unavyosema, lazima tubadilike, hasa katika swala zima la malezi. Umetuelezea swala zima la kiuchumi, kina mama wanavyothubutu, na pia serikali iangalie namna ya kumwezesha mwanamke katika swala zima la kilimo ili kumtoa katika jembe la mkono. Labda unaweza kumwambia mtazamaji nini hasa wito wako au neno lako la mwisho kueleza wananchi au kwa Tanzania kupitia siku ya wanawake duniani?
Kwanza watazamaji, ningependa wajue kitu kimoja, wajue kwamba tunaposherehekea siku ya wanawake duniani, tunataka kuutangazia ulimwengu ya kwamba mwanamke ni kiumbe aliyeumbwa na vipaji vingi, aliyeumbwa na uwezo mkubwa, na ambaye mchango wake kwa jamii ni mkubwa sana, lakini ambayo hajatambuliwa katika mambo yote haya ambayo anaweza kuyafanya. Kwa hiyo tunataka kwanza kutambua kuwepo kwa mwanamke na mwanamke kama kiumbe ambaye alipewa nafasi maalum na Mwenyezi Mungu. Na hiyo naisema kabisa bila kusita ya kwamba wakina mama kwa kweli ukituangalia na vipaji vyetu tunaweza mambo mengi sana, isipokuwa dunia imejaa dharau kwa mwanamke, imejaa kutomjali mwanamke, na ndiyo maana haya matatizo yote mengine tunayapata kwa sababu hii. Lakini katika siku hii, kwa sababu ni ya muda mrefu, tutizame, tutumie nafasi hii kurudi nyuma na kuangalia hivi kweli tumekuwa pamoja ndani ya jamii sisi wanawake na wanaume. Kwa nini tupewe nafasi finyu hivi katika kuangalia maendeleo ya mwanamke na binadamu wengine bila kujali uwezo wa mwanamke? Mimi nadhani haya ndio maswali ya kujiuliza, na iwe aibu kwa mtu yeyote kuona mwanamke ananyanyasika na yeye yupo alafu anajiona yeye ni kiongozi. Mwanamke lazima awe mstari wa mbele, na sisi wanawake wenyewe tusidanganyike tukaacha kujiona uwezo wetu tukajizalilisha tukajidharau. Sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuijenga jamii na kujenga taifa letu.
Asante Mama Mongela kwa kutupa mambo mengi na mazito katika swala zima la siku ya wanawake duniani. Wanawake wana mambo mengi umekwishaeleza, na pia tunaamini Kupitia kauli yako, kupitia sauti yako, maneno yako mazito na yenye kujenga jamii yatasaidia na kutubadilisha katika swala zima la kuleta maendeleo.
Pia baada ya kumsikiliza mwanaharakati na mwanasiasa mkongwe Getrude Mongella, sasa tunamzungumza na mkurugenzi wa kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na wakili Anna Henga kwa namna maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani katika nyanja ya kijamii, hususan masuala ya sheria kwa wanawake kutambua na kudai haki zao bila kudhalilishwa. Je, wanaitumiaje?
Tunapoadhimisha wiki ya wanawake, mwezi wa wanawake na siku ya wanawake, kwa kweli tunaadhimisha wakati wanawake wenyewe wako kwenye hali tete kidogo. Japo ni wengi kwenye jamii, lakini ni watu ambao kwa kweli wana hali ya tete ya kutofahamu haki zao, kutofahamu sheria, kutojua ni nini wanapaswa kufanya wakati gani. Na kwa nini hawafahamu? Ni kwa sababu ya jamii imewatwika mizigo mizito sana wanawake hawa. Anashindwa kujua ni muda gani sasa anaweza kusikiliza hata TV, akaangalia TV kama hivi na kujua na kuna kituo cha msaada wa kisheria nipate haki zangu. Na hatutegemei kwamba kila mtu ajue sheria, maana wanasheria tutakosa kazi. Lakini kujua at least kwamba nikiumizwa ninaanzia ustawi wa jamii au ninaanzia polisi, kujua tu vile vichache, au ninaweza kwenda kituo cha msaada wa sheria pale LHRC nikasaidika, hiyo tu inatosha. Au nikapiga simu hii hapa polisi, nikapiga simu hii, ndio hiyo tu inatosha. Lakini sio wanawake wengi wanaweza kufahamu masuala hayo. Na kwa hivyo kwa sababu gani sisi tunapokea wateja kwa siku asilimia karibu 70, kuanzia 65 mpaka 70 ni wanaume ndio wanakuja kwenye vituo vyetu. Japo tunataka wanawake waje wengi, lakini unakuta wanakuja asilimia 30, 25 ndio wanakuja wanawake. Kwa nini? Na tukiwauliza wamepata wapi taarifa, ni wachache sana wanasema wamepata kwenye vyombo vya habari. Wanakuambia niliambiwa na mwenzangu, niliambiwa na mwenzangu. Sasa hiyo inachelewa kupata kusambaa taarifa za namna hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya kutofahamu sheria, na kutofahamu sheria sio kinga. Kwa hiyo tunasikitika kwamba tunapoadhimisha bado kuna wanawake wengi hawafahamu sheria. Kwanza kwenye wao kujua haki zao na namna ya kuzifuatilia, nini kifanyike? Ni kwamba inatakiwa tuwafuate walipo. Kwa mfano sisi LHRC tulichofanya, tulipogundua wanawake ni wachache hata wanaokuja kudai haki zao, tukaamua kubuni vitu vinaitwa Mobile Legal Aid Clinic, au kwa Kiswahili inaitwa vituo vya msaada wa kisheria kwa kuhamahama. Tunatoka hapa tunaenda sokoni Buguruni pale tunakaa, tunaweka kambi yetu pale. Anapopita mama anakwenda sokoni, au anapopita mfanyabiashara anaenda kuchukua ndizi zake anapeleka sokoni, anajua kuna msaada wa sheria hapa, anaingia anasikiliza. Tukitoka hapa tunakwenda Katavi, tumeenda mikoani. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa Njombe, mkoa wote wa Njombe tumeumaliza wote, kwa sababu pia kuna kesi nyingi za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tukaenda Njombe kule tukakaa kwenye viwanja tunawasikiliza. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwafuata, kuwa na initiative za kuwafuata huko waliko. Hata serikali na kama kuna hiyo kampeni yao ya Smaujata inalengwa kuwafuata huko waliko. Nadhani inatakiwa iimarishwe zaidi kuwafuata huko waliko. Lakini katika ngazi ya familia sasa, huyu mama akishaelimika ni rahisi kuweza kutimiza wajibu wake, kutetea haki yake na kutetea haki ya wanafamilia wake. Kama amekiukiwa haki, ni rahisi kwenda kushtaki. Lakini nakuja swala lingine pia, changamoto mama wanaopata pia ni swala la uchumi. Unakuta mama anamtegemea baba kwa kila kitu. Anategemea baba ndo asomeshe watoto, alipe ada, aweze chakula na kila kitu. Kwa hata akifanyia ukatili wa kijinsia ni mara chache sana atajitokeza, kwa sababu akijitokeza anahisi kwamba ile sosi yake ya kipato imeondoka. Anahisi kwamba atarudishwa kwao, na kule kwao pia atakataliwa na mambo ya mahari haya. Tushakula mahari yako, unarudishwa. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana pia ambayo inatakiwa ku address ni uchumi wa mama kuimarishwa, ili asikae pale ananyanyasika kwa sababu uchumi wake ni mdogo. Kuna hiyo asilimia 442 ambayo hata tulikuwa wilaya fulani tulikuwa tunatoa elimu kwa hao wamama namna ambavyo wataweza kuzitumia hizo fedha, wataweza kubrand biashara zao, kuzifanya ziuzike zaidi na kadhalika. Lakini changamoto tuliyogundua pia kwenye 442, kwanza sio wanawake wengi wanafahamu kama hiyo mikopo ipo. Hizo zo masuala ya kupata taarifa. Sio wengi wanafahamu kama mikopo ipo. Lakini hata wanaofahamu mikopo ipo, unakuta wanapewa, yani mikopo yenyewe haitoshi. Kuna kikundi, kwa mfano kuna kikundi tulikuta kinapewa milioni 4, wamepewa milioni 4,900,000, lakini wamama 10. Sasa unajiuliza milioni 4,900,000, maana hata wakigawana Wakalipa kodi ya pango sijui na nini na nini, wakaanza kufanya hiyo biashara yao. Maana ukiangalia kwa ratio ni kama 400,000 kwa kila mama, anafanya biashara gani ambayo itamfanya kweli anyanyuke kiuchumi? Kwa hiyo mikopo wengi hawafahamu, wanaofahamu pia mikopo haiwatoshi, lakini pia kuna wengine ambao wamejinyanyua kidogo, hizo mbinu za biashara na kuweza kuwa washindani katika biashara pia imekuwa ni changamoto kwa mama walio wengi. Kwa hiyo tunahitaji kuweka nguvu sana, nguvu sana, nguvu mno kwenye swala la ukombozi wa mama. Na nguvu ikiwepo pia ni bajeti kuwa kubwa ya kwenye hizi halmashauri. Bajeti iwe kubwa zaidi ili wapewe wengi zaidi. Na wakipewa wengi zaidi pia warejeshe. Tulipata pia changamoto nyingine kwamba hata wanaopewa pia kuna baadhi wanakuwa sio waaminifu kurejesha. Takwimu zinaonyesha kwamba Watanzania wengi sana tunamiliki simu. Wengi ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kati, wengi tunamiliki simu. Lakini ni simu za aina gani na zinamilikiwa na nani? Hiyo ndio changamoto. Unakuta simu janja wanaume wengi zaidi wanamiliki. Wanawake wengi wanamiliki vile vidogo ambavyo haviwezi kufanya biashara kirahisi. Kwa mtumia mtu message, huwezi kumtumia picha ya ile bidhaa yako. Kwa kumekuwa kuna hiyo changamoto. Lakini pamoja na yote, wale angalau waliopo wachache wanaweza wakafanya vitu na Tanzania tukapata maendeleo makubwa. Kama watawekeza kwenye biashara, kwenye maendeleo, zaidi ya kujionyesha leo niko hapa, niko hapa, leo ninakula chakula kizuri, vitu ambavyo havimsaidii. Lakini inaonyesha bidhaa yangu hivi. Kwa hiyo wanawake wakiitumia hii teknolojia vizuri itasaidia sana kuweza kuwapa maendeleo. Teknolojia ni nzuri kama tulivyosema, na inaweza ikawa mbaya kama utaitumia vibaya. Labda wamama, wasichana waelewe kwamba kitu unachokiweka kwenye mtandao huwa hakifutiki. Kitu kinachowekwa kwenye mtandao huwa hakifutiki kabisa, kinakuwepo vizazi na vizazi. Ndio maana wanaofuatilia siasa za Marekani na kwingineko, rais anapogombea kuwa rais wanaangalia rekodi zake zote, ametuma nini wapi, hata akifuta huwa hazifutiki. Kwa sababu inaweza kufutika hapa lakini kwenye device nyingine haijafutika. Kwa hiyo ukishaingia kwenye mtandao maana ni cha kudumu. Sasa wewe ni mama wa kesho, ni waziri wa kesho, ni mkurugenzi wa kesho. Hebu jiangalie kwamba mimi nitakapokuwa nimeshakuwa waziri natuma ni picha gani kwenye mitandao. Kwa hiyo mabinti watumie mitandao vizuri kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba wanaitumia kwa ajili ya maendeleo, sio kwa ajili ya kudhalilisha utu wa kwake mwenyewe na utu wa mwanamke kwa ujumla. Kwa hiyo itasaidia sana, na pia sheria inakataza kudhalilisha na kudhalilisha utu wa mwingine. Na bahati mbaya sana hiyo ni sheria ya jinai, na jinai huwa haina mwisho. Jinai unaweza ukaifanya mwaka 2023, ikawa mwaka 2046 ukaja kushtakiwa. Jinai hainaga limit kama kesi za madai. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya sasa hivi usikamatwe, usijulikane, lakini baadaye ikaja ikakukost. Neno langu la mwisho kwa kweli kwa muktadha wa haki siku za wanawake, wiki za wanawake, siku za wanawake, mwezi wa wanawake kwa ujumla ni kwamba mwanamke ni chombo kizuri sana katika jamii. Mwanamke ana nguvu sana katika jamii. Mwanamke anazaa na kuzalisha. Mwanamke anazaa watoto lakini anazalisha kwa ajili ya familia. Pamoja na kwamba wako chini kiuchumi wanawake, lakini ndio wanaojenga uchumi wa nchi hii. Wanawake ndio wengi wanaolima. Unajua uchumi wetu unaongozwa na kilimo. Asilimia 80 ya watu ya wanawake wanaolima ndio wanaibeba nchi hii. Na kwa ujumla ndio 60 na ambayo asilimia 60 na ya uchumi wa nchi inalimwa na kilimo. Lakini asilimia 80 ya wanawake wanalima. Asilimia 20 ndio sisi tuko maofisini, mimi na wewe tuko maofisini, ni wachache sana. Kwa hiyo ukiangalia bila wanawake nchi isingekwenda. Kwa hiyo wanawake ni kitu kikubwa sana, ni chombo kikubwa, ni taasisi kubwa sana ambayo inasaidia. Kwa hiyo tuwape heshima wanawake, tumpe heshima mwanamke, tusimdhalilishe mwanamke mitaani huko, kwenye madaladala, kwenye vyombo vya usafiri, kwenye vyombo vya umma, usimdhalilishe mwanamke. Kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke ni dada, mwanamke ni mke wako, mwanamke ni shangazi yako, na mwanamke ni mama mdogo. Kwa hiyo mwanamke apewe heshima yake inayostahili, kwa sababu anaibeba familia. Mwanamke ni mzazi pia, anatuzaa na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu huwa nina moyo nacho sana kutetea haki za wanawake, kwa sababu najua umuhimu wa mama katika jamii.
Leo tumefika katika kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na kuzungumza na mkurugenzi mtendaji na pia wakili Anna Henga, na ametuelezea masuala mazima kuhusu sheria na migogoro katika jamii hususani wanawake. Siku ya wanawake duniani, wanawake wamekuwa na vuguvugu la kudai vitu vingi sana, lakini katika swala zima la upande wa sheria bado ni changamoto. Hivyo wanawake kama alivyokwisha sema
Tuna haki ya kujua wajibu na haki zetu katika swala zima la kuhakikisha jamii inafika katika malezi yaliyo sahihi. Mpaka kufikia hapo, kipindi hiki kwa siku ya leo hakina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sofia Malaki, na kusihi uendelee kuangalia vipindi vinavyofuata hapa Mlimani TV. Elimu kwanza.